Polisi alifahamika kwa jina la Sweet Thadeo ambaye kituo chake cha kazi ni Usa-River, wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, anadaiwa kufanya jaribio la kumuua mume wake kwa kumtumia majambazi kufanya tukio hilo. Inaelezwa hapo awali alikodi majambazi kutoka Dar es Salaam wanaotumia silaha za moto, lakini alishindwa kuendana na bei na tukio hilo kushindwa kukamilika. Hivyo alijaribu tena kumkodi jambazi kutoka Arusha wanaotumia silaha za jadi kwa makubaliano ya shilingi milioni 3, na ilipofika Desemba 26, 2023 majambazi hao walifanya tukio hilo getini nyumbani kwake alipokuwa akirudi nyumbani. Mimi ni Ezekia Mtere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Akanitamkia mimi mwenyewe kwamba hilo jaribio lilianza tangu kipindi cha Christmas, tulivyosikia sisi kwamba alikuwa anafuatiliwa, amefuatiliwa kwa muda, lakini hili la sasa hivi la tarehe hizo hiyo 26 likafanikiwa, lakini hawakuweza kumuua. Kuna vijana waliokodishwa kutoka Dar es Salaam ndio wa kwanza, hao walishindwa. Nafikiri jinsi tulivyosikia sikia walitofautiana bei ile ya waliokuwa walipwe ile watimize, wakaacha. Sasa hao ndio waliokubaliana kwa shilingi milioni 3 kwamba wakamuue. Ndio
Ambao walitokea wapi sasa?
hao walitokea kwenye kata hii ya kwetu.
Vijana wa hapa hapa.
Ni vijana wa hapa hapa kwenye kata ya kwetu.
Kwa hiyo kulikuwa na makundi mawili.
Mawili. La kwanza lilishindwa, ili la pili ndio wakatekeleza. Kuna mmoja ambaye alishikiliwa ambaye ndiye alimkatakata na akazungumza wazi kwamba ni yeye aliyemkatakata na ametumwa na mke wake na Daudi. Wakalipwa hela, wakalipwa shilingi milioni 3, lakini wakapewa advance kwanza shilingi 400,000. Wakimaliza kazi ndipo wakachukua hizo nyingine. Kwa hiyo huyo ametamka wazi. Alafu mwingine ambaye amekamatwa ni kaka yake na huyo mke ambaye message zilikutwa anawasiliana na hao wahalifu.
Kijana wako ameumia sehemu gani na sehemu?
Kijana wangu ameumia kichwani na mkono, kwenye kichwa, kwenye shavu na kwenye mkono, vidole vitatu vilivunjika.
Ni nini hasa kilichopelekea jaribio hili?
Jaribio hili ninavyoona mimi na picha kidogo kwamba wana migogoro ya muda mrefu. Huyu mwanamke ana mgogoro na wote, yani hao wana migogoro yao ya siku nyingi. Kwa hiyo mwanamke anasema, na hata mimi aliwahi kuniambia kwamba huyu kijana wako ananitesa, lakini itafikia mwisho. Kuna mwisho, hata nitesa tena. Na kuna wakati nimeamua ugomvi wao, akaniambia, akanitamkia mimi mwenyewe kwamba mimi nimetoka kanda ya ziwa. Kwa hiyo kuliko nimwache huyu, mmoja ataenda kaburini na mwingine ataenda magereza.
Wakati
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.